Serikali inatarajia kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 47,424.9. Mapato ya ndani yanakadiriwa kuwa shilingi bilioni 34,436.2 sawa na asilimia 72.6 ya bajeti yote. Aidha, washirika wa maendeleo wanatarajiwa kuchangia shilingi bilioni 4,291.9 sawa na asilimia 9 ya bajeti. Serikali inatarajia kukopa shilingi bilioni 6,141.9 kutoka soko la ndani na shilingi bilioni 2,555 kutoka soko la nje. Maoteo ya bajeti ya serikali ya mwaka 2024-2025 yamezingatia mwenendo wa ukusanyaji wa mapato, matarajio ya ukuaji wa uchumi, hali ya uchumi wa dunia pamoja na mikakati ambayo serikali inaendelea kuchukua katika kuongeza mapato ya ndani kama ilivyoainishwa katika sehemu ya pili ya mwongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya serikali yanakadiriwa kuwa shilingi bilioni 47,424.9 kwa mwaka 2024-2025. Kati ya kiasi hicho, deni la serikali ni shilingi bilioni 12,101.2, mishahara ni shilingi bilioni 11,774.8, uendeshaji wa shughuli za serikali ni shilingi bilioni 8,223.8. Aidha, matumizi kwa ajili ya programu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 15,325.1 ikijumuisha ruzuku ya maendeleo, yani elimu msingi na sekondari bila ada, mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Makadirio haya yamezingatia mahitaji ya kugharamia deni la serikali, mishahara ya watumishi wa umma, uendeshaji wa miradi iliyokamilika ikiwemo miundombinu ya elimu, afya, umeme na maji, ugharamiaji wa uchaguzi kwa serikali za mitaa na maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025.